Mimi ni mtoto wa mtaani niliyekuwa na kulelewa katika mazingira ya mtaa bila kujua wala kuelewa ni wapi familia yangu ilipo. Tangu ninakuwa mpaka ninafikia umri wa miaka 16 nimekuwa nikiishi kwa kuomba mitaani na kulala sehemu za mitaani, pia majalalani, nikiwa pamoja na watoto wa mtaani wenzangu. Sikuwahi kuwaza, kufikiria wala kutafuta kujua ni wapi familia yangu ilipo na ndugu zangu kwa ujumla. Watoto wenzangu wa mtaani ndio ilikuwa familia yangu katika siku zote za maisha yangu. Wao ndo niliishi nao, nilizunguka nao, nilikula nao na kulala nao pia. Maisha yetu yakawa ni ya kulala sehemu moja, na asubuhi tunapoamka kila mmoja anaingia mtaani kwa ajili ya kuomba hela ili apate kujikimu kwa chakula. Siku moja ilikuwa mchana, wakati nikiwa peke yangu ninazunguka kwa ajili ya kutafuta hela ya kula, nilikutana na mzungu ambaye sikusita kumsogelea na kumwambia ninaomba unisaidie pesa ya kwenda kula. Yule mzungu alinitazama kwa huruma, kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti ya shilingi 10,000 akanipatia huku akiniambia nenda ukale. Nilikamata shilingi 10,000 huku nikiwa natetemeka, kwa sababu katika maisha yangu yote sikuwahi kumiliki wala kushika noti ya shilingi 10,000. Nilimshukuru sana, nilimshukuru kiasi ambacho haielezeki. Baada ya kupata pesa hiyo, nilimzika mimi na Nasoro. Pembeni yake kulikuwa na gari aina ya Prado. Wakati nikiendelea kupiga stori na Nasoro huku nikitupa macho hapa na pale, niliona wallet usawa mlango wa gari lile, nikanyanyuka na kwenda kuiokota. Tulipoifungua tukakuta kuna noti nyingi za shilingi 10,000. Nikamwambia Nasoro, kuna pesa. Nasoro bila ya kupoteza sekunde akanijibu tuchukue na kuondoka nazo. Lakini mimi nilikataa na nikamwambia hili gari ni la yule mmoja kati ya baba aliyekaa usawa wa ndani wa baa hiyo. Bila uoga wala kujali, nilinyanyuka na kwenda sehemu aliyokaa baba yule, nikamsalimia, kisha nikatoa wallet na kumpatia, nikimwambia kuwa nimeiokota usawa wa gari lake. Baba yule alionekana kufurahi, akafungua wallet na kutoa noti 5 za shilingi 10,000 akanipatia kwa kuniambia asante. Lakini baba yule kwa pembeni yake alikuwa amekaa na msichana mrembo, ambapo msichana huyo alionyesha kutopendezwa na kitendo cha baba yule kuweza kunipatia shilingi 50,000. Hivyo basi alisikika akiongea kwa dharau, "Baby, yani kwa sababu ya kukuletea wallet tu ndio unampatia pesa zote hizo?" Baba yule akamjibu, "Usijali baby, pesa si kitu, bali vitu vilivyomo kwenye wallet hii ni vya muhimu kuliko hata hiyo pesa niliyompatia." Mwanamke yule alinitazama kwa jicho la hasira, kisha akaniambia, "Unasubiri nini sasa? Kama pesa ushapewa, si uende?" Nikamshukuru tena baba yule, kisha nikaondoka kurudi nje ya baa nilikomwacha rafiki yangu Nasoro. Nikamwambia nimepewa shilingi 50,000. Nasoro akaniambia itunze, itatusaidia. Baada ya hapo tuliendelea kukaa mahali pale tukiwa tunapiga stori na kupunga upepo. Lakini baada ya dakika kadhaa Baba yule akiwa pamoja na mpenzi wake walitoka nje, na aliponiona pale chini ya mti aliniita kwa ishara ya mkono, nami nikanyanyuka kumfuata. Akaniuliza, unafanya nini hapa? Nikamwambia nipo na rafiki yangu tunapunga upepo. Akaniuliza, wewe ni mtoto wa mtaani? Nikamjibu ndiyo. Baba yule alinitazama kwa huruma, kisha akaniambia, nataka nikusaidie ukaishi nyumbani kwangu. Nilifurahi, nikamwambia nitashukuru sana, lakini nipo pamoja na rafiki yangu yule pale. Niliongea hivyo huku nikiwa nimemnyoshea kidole Nasoro. Ila baba yule akanijibu, kwa sasa nahitaji kukusaidia wewe tu. Jibu hilo lilinipa wakati mgumu kwa kuona itakuwaje nikienda kuishi peke yangu kule, huku nikimwacha rafiki yangu Nasoro anaendelea kulanda mtaani peke yake, mtu ambaye alizoea kuwa na mimi wakati wote na mahali popote. Ilinibidi nirudi kwa Nasoro na kumweleza hali hiyo ya kwamba nimepata msaada, lakini peke yangu na si wote. Cha kushangaza, Nasoro bila ya kusita aliniambia, nenda rafiki yangu, usiache nafasi hiyo. Najua kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwangu. Maneno ya Nasoro yalinitia nguvu na hali ya huzuni iliyoanza kunitawala ikanitoka. Kisha nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa noti ya shilingi 10,000 nikampatia Nasoro. Lakini hapo hapo nikahisi kwamba hela ile haitomtosha. Nikamalizia 40,000 nikampatia zote Nasoro. Kisha tukaagana na kurudi nilipokuwa karibu na yule baba. Safari ya kuelekea nyumbani kwake ikaanza, na tulipokuwa kwenye gari ndipo alinitambulisha kwamba yeye anaitwa Mr. Jamil, pia yule mwanamke ni mke wake anaitwa Amina. Nikashukuru kuwafahamu na kuwajulisha kwamba mimi ninaitwa Haji. Safari ikaendelea mpaka tukafika nyumbani kwao, ambako sikuamini macho yangu kwa kile nilichokiona. Ilikuwa ni nyumba kubwa nzuri na ya kifahari, magari ya kifahari yaliyokuwa ndani ya nyumba hiyo. Nilishangaa. Mara baada ya kuingia ndani ya nyumba hiyo, Mr. Jamil alinitambulisha kwa watoto wake ambao ni Neima akiwa ndo mtoto wake wa mwisho, pamoja na Arafa ambaye ni binti yake wa kwanza. Nilifurahi kuwafahamu, na kuanzia hapo ndipo ukawa mwanzo wa maisha yangu mapya ndani ya nyumba hiyo ambayo niliishi kama houseboy, nikisimamia usafi wa magari, nyumba, kutunza bustani pamoja na kazi nyingine ndogo ndogo nazoweza kuzifanya kama mfanyakazi ndani ya nyumba hiyo. Mr. Jamil alionyesha kunijali kwa kuniletea nguo na vitu vingine vingi, lakini mke wake Amina hakuwahi kuonyesha upendo kwangu hata mara moja. Siku zote alikuwa mwenye chuki na hasira kwangu. Alikuwa ni mwenye kuninyanyasa na mateso, vipigo visivyokuwa na sababu, matusi na maneno ya kejeli yalitawala mbele yangu. Alikuwa ni mwenye kudiriki kunidhalilisha hata mbele ya wageni wanaofika ndani ya nyumba hiyo, kiasi kwamba ilibidi hata wageni wengine wawe wananitetea kwa kuona kuwa sina kosa au baya nilolifanya kiasi cha kufikia kupigwa ama kutukanwa mbele yao. Ila hiyo haikuweza kubadilisha Amina kufanya aanze kunipenda au kunichukulia mimi kama binadamu wengine. Jinsi siku zilivyokuwa zinazidi kusonga, na ndivyo mateso ya Amina yalizidi kupamba moto juu yangu, ila haikunikatisha tamaa. Niliendelea kuvumilia kutokana na upendo ambao Mr. Jamil alikuwa ananionyesha pamoja na watoto wake Neima pia Arafa. Baada ya siku chache tangu kuanza kwangu kazi katika nyumba hiyo, ndipo alifika kijana Bundala ambaye ni mdogo wake Mr. Jamil, akiwa amerudi nchini kutoka nje ya nchi alikokuwa masomoni. Cha kushangaza, Bundala naye alipofika ndani ya nyumba hiyo alionyesha kuanza kunichukia bila sababu wala kujua tatizo ni nini. Moja kwa moja alionekana kujumuika pamoja na Amina katika kuninyanyasa, kunitenga na kuninyanyapaa. Lakini hiyo yote haikunifanya nisite au kupata mashaka ya uhai na kazi yangu ndani ya nyumba hiyo. Niliendelea kupiga kazi kama nilivyo siku zote, nikihakikisha nyumba safi, magari masafi, mazingira na kazi ndogo ndogo nilizokuwa nafanya kama zinavyotakiwa kufanywa. Baada ya miezi kadhaa tangu kuanza kwangu kazi ndani ya nyumba hiyo, ndipo alifika mwanamama Fatma ambaye ni dada wa Mr. Jamil, akiwa ametokea nchini Uarabuni baada ya kuwa ametengana na mume wake. Fatma alifika ndani humo akiwa amekuja kuishi kwa kaka yake kutokana na kuwa aliondoka nchini Tanzania kwa muda mrefu sana, hivyo hana budi kuja kuishi hapo. Fatma ni mmoja kati ya watu ambao walinionyesha upendo kama kaka yake. Alinifariji na kunipa moyo pia matumaini kila ninapohisi kukata tamaa. Wakati huo Fatma na Amina wakiwa ni maadui wakubwa ndani ya nyumba hii, kutupiana maneno na hata kupigana. Lakini kutokana na nguvu alionayo Amina mbele ya Jamil, ilipelekea kusababisha Mr. Jamil kuamua kuwafukuza Arafa pamoja na Fatma, akiamini kuwa wanamkosea Amina na kutomheshimu kama mke wa pili baada ya kuwa amemuoa kutokana na mke wake wa kwanza aitwaye Mwanaidi kuwa nje ya nchi kwa muda mrefu kwenye masomo yake. Hali hiyo ilinitisha na kunipa wasiwasi kwa kuona kama dada na mtoto wa Mr. Jamili wameweza kufukuzwa ndani ya nyumba hii, mimi je, nina nafasi gani? Kuanzia hapo nilikuwa ni mwenye uoga sana na kuongeza umakini kwenye kazi zangu. Baada ya miezi kadhaa tangu kufukuzwa kwa Fatma na Arafa ndani ya nyumba hiyo, ndipo siku moja usiku nikiwa nimekaa pembeni ya gari nilianza kuona mwanga, kisha oni ya gari ya Amina ikasikika. Niliwafungulia geti, wakaingiza gari ndani na kuteremka Amina akiwa pamoja na shemeji yake Bundala, wakaingia ndani. Lakini wakati ambapo napita kwenye dirisha nilishtuka kuona wawili hao wakiwa wamekumbatiana katika hali inaonyesha kuwa wana mahusiano ya siri ya kimapenzi. Nilishangaa, lakini sikuweza kuongea lolote. Niliamua kunyamaza kimya kana kwamba sijaona chochote. Baada ya dakika kadhaa tangu Amina na Bundala kuingia ndani, ghafla nilimsikia Amina akiwa anakuja pale getini nilipokaa, huku akisema, leo utanitambua. Akanisogelea huku akiwa ni mwenye kukunja sura kwa hasira na kuniuliza, Ni nani amekula chakula changu nilichoweka kwenye friji? Mimi nikamjibu, ndiye niliyechukua chakula hiko nikakipasha na kumpatia mtoto Neima. Akaniuliza, ni nani alikuruhusu? Nikamwambia hakuna, lakini niliona ni bora nimpatie chakula kile kwa sababu yule ni mtoto, hawezi kuvumilia njaa. Na kabla sijatetea hoja yangu wala kueleza vizuri, nilipigwa tena. Niliamua kusimama, lakini mara baada ya kusimama, Amina aliokota chuma akanipiga kichwani, hali iliyopelekea kudondoka chini nikiwa ni mwenye kuhisi maumivu makali ya kichwa. Machoni naona giza na wala masikioni sisikii chochote. Nikawa kama ni mtu ambaye naelekea kuchanganyikiwa. Ila hali hiyo haikumtatiza Amina kuamua kuondoka kana kwamba haoni chochote kilichonitokea pale. Baada ya dakika kadhaa ndipo nikaanza kuona tena na kusikia, lakini maumivu ya kichwa yalibaki pale pale. Kuanzia hapo niliona sasa siwezi kuendelea kuvumilia hali hii, nitauliwa. Nilinyanyuka nikafungua geti na kuondoka bila ya kujua ni wapi na kuelekea, lakini sikujali. Niliona ni bora nirudi kuendelea kuishi na maisha yangu ya mtaani nilokuwa naishi siku zote kuliko kuendelea kuishi kwenye manyanyaso na mateso ya nyumba ile. Haji niliondoka usiku nikiwa sielewi ni wapi na kuelekea. Ninatembea tu huku nikiwa kama mtu niliyechanganyikiwa. Kati nikiendelea kutembea kando kando ya barabara, ilifika muda nikaona ni bora nivuke kwenda upande wa pili wa barabara. Lakini wakati navuka barabara, nilishtukia gari likija kwa spidi kali. Sikuweza kujizuia, nikagongwa, na pale pale sikuwa na uwezo wa kuelewa chochote kilichoendelea. Siku ya pili nafumbua macho najikuta hospitali, ikiwa mbele yangu amesimama daktari na kijana mwingine pembeni yake. Daktari akanisalimia na hata kijana alosimama pembeni yake akanisalimia. Kisha akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Salumu Kusila. Nikamshukuru kumfahamu na kumwambia mimi naitwa Haji. Lakini cha kushangaza Salumu aliniambia hapana, wewe hauitwi Haji. Nilimshangaa na kumuuliza kwa nini unasema siitwi Haji? Akaniuliza wazazi wako wako wapi? Nikamjibu sijawahi kuwafahamu wazazi wangu wala sijui chochote kuhusu wazazi wangu. Salumu alitabasamu na kuniambia basi mimi ndo kaka yako. Nilishangaa na kutoweza kumwelewa kwa nini anasema vile. Salumu akanieleza mimi ni kaka yako wa baba mmoja na mama mmoja. Alionifanya nikamhoji kwa kumuuliza wewe umejuaje? Salumu akaniambia alama rahisi ya wewe kujua kwamba mimi ni ndugu yako, hicho kidole ulicho nacho katika mkono wako wa kushoto juu ya kidole gumba, hata mimi ninacho katika mkono huo huo na kidole hicho hicho. Nyumbani kwetu tulizaliwa wote tukiwa na alama hiyo. Pia hata ukitazama kuna baadhi ya vitu tunafanana kwa muonekano, na kama hauamini, hata ukitaka tupime DNA niko tayari. Niliishiwa nguvu, nilikosa cha kuongea.
Nikajikuta machozi ya furaha yakinidondoka na kusema asante Mungu. Kuanzia hapo Salumu alisimamia matibabu yangu yote bila kujua kuwa hata baba yetu naye alikuwa amelazwa ndani ya hospitali hiyo. Baada ya siku chache nikaruhusiwa kurudi nyumbani, ambako huko ndiko nilikoshangaa kwenda kumkuta Balkis ambaye ni mdogo wake Amina, mke wa Mr. Jamil. Na hata Balkis alishangaa kuniona mimi pale, na hasa alipotambulishwa kuwa mimi ni mdogo wake Salumu. Na mimi nilishangaa kusikia Balkisi ni house girl katika nyumba hiyo, aliyakuwa najua yeye ni mke wa Mr. Osman, mfanyakazi wa Mr. Jamil na Bundala ofisini kwao. Kuanzia hapo Haji nikaanza tena maisha mapya nikiwa nina amani na furaha ya kwamba nimeonana na kaka yangu. Na baada ya siku chache Salumu alifanikiwa kupatana na kumjua dada yetu ambaye ni wa pili kuzaliwa baada yake, anaitwa Tumaini, lakini jina lake alilopewa na wazazi wetu ni Nurat. Pia mimi Salumu alinijulisha kwamba Haji siyo jina langu, bali jina langu ni Alfani, ndilo nililopewa na wazazi wangu. Pia Salumu alinieleza kwamba kutengana kwetu sisi na yeye kulitokana na kuwa wakati tukiwa wadogo tulivamiwa na majambazi ambao walimuua mama yetu mzazi. Pia walituchukua mimi pamoja na Tumaini wakatokomea nasi kusikojulikana. Nilisikitika sana, niliumia, lakini sikuwa na budi kukubaliana na hayo. Hatimaye Salumu alifanikisha kutupeleka kwenye kaburi ya marehemu mama yetu. Pia alitufikisha hospitali kuonana na baba yetu ambaye alifurahi sana, hakuamini. Kilio kati yetu naye kilitawala kwa furaha. Na baada hapo tulirudi kuwa ni wenye furaha zaidi kwa kuona familia sasa imetimia. Mimi nikaanzishwa shule ili kuweza kupata elimu inayoweza kunisaidia katika maisha yangu, huku Tumaini akielekezwa na kufundishwa baadhi ya vitu kwenye kampuni za baba yetu. Lakini ilikuja kubainika kwamba Balikisi ana ujauzito wa Salumu, aliyowafanya wawili wao kuamua kutaka kufunga ndoa. Na kwa bahati, wakati tukiwa kwenye mipango na utaratibu wa kuandaa harusi yao, ndipo nilikutana tena na rafiki yangu Nasoro, akiwa sio Nasoro yule ambaye mimi niliacha kuonana naye, sio Nasoro yule ambaye mimi nilimwacha akiwa mtoto wa mtaani. Amekuwa tajiri, mtanashati na mwenye uwezo wa kimaisha. Tulifurahi sana mimi na Nasoro kukutana tena na tukaelezana kila kilichotukuta baada ya mimi na yeye kutengana, ambapo yeye alinieleza kufika kwake pale kwa hadhi na utajiri alionao ni kwa sababu yangu, kutokana na ile shilingi 50,000 niliyokuwa nimemwachia ilimfanya aanze biashara ya kuuza chipsi kwa kukodi vyombo na vitu vya kutumia kwenye biashara hiyo. Kisha akanunua vya kwake mwenyewe na baadaye aliajiri mtu, kisha yeye akaajiriwa kwenye mgahawa ambako pia yeye aliamua kufungua mgahawa wake. Akawa anapata mshahara na kufanya kazi yeye huku akiingiza pesa kupitia biashara zake za vibanda vya chips na mgahawa. Ndipo akafikia mpaka kununua hoteli ambayo sasa ndio inaendesha maisha yake. Kwa sababu tulikuwa kwenye mpangilio wa harusi ya kakaangu Salum na Balkisi, Salum akataka baada ya harusi yake basi fungati yake ya kwanza alale kwenye hoteli ya rafiki yangu Nasoro. Nasoro akasema, natoa ofa ya chumba kwa ajili yako kaka yetu. Hali iliongeza furaha na hamu ya kuendelea kufanya maandalizi ya harusi hiyo. Hatimaye siku ikawadia ambayo kila mmoja wetu alifurahi kuona Salumu anamuoa Balkisi. Lakini siku hiyo ndio ikawa mwanzo wa mahusiano ya mapenzi kati ya rafiki yangu Nasoro na dada yangu Tumaini au Nurat. Huku pia mimi nikiweza kukutana na msichana Salma ambaye tulianzisha mahusiano, tukawa wapenzi kwa muda kadhaa, huku nikiwa namalizia elimu yangu. Nasoro akamuoa dada yangu Tumaini, na mimi mara baada ya kumaliza elimu nilifunga ndoa na Salma. Hiyo ndo ikawa hatima ya maisha yangu baada ya yale yote mapito niliyoyapitia kwa siku zote bila ya kujua na kuelekea wala nitakakoishia. Hatima yangu hiyo ndo hatima ya Haji, nikiwa ni mhusika mmojawapo ndani ya stori hiyo kati ya wahusika zaidi ya 25 waliocheza ndani ya stori hiyo.